Asifiwe. Wakati huu tunakwenda kumwabudu Mungu wetu. Tunamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho ametupa kusimama mbele zake asubuhi ya leo, kwa maana anasema yeye anawatafuta watu wamwabudu yeye katika roho na kweli. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba tusiabudu miungu mingine ila Mungu. Siku moja nikawa na tafakari, nilikutana na mstari mmoja unasema siku moja kwa Mungu wetu ni sawa na miaka 1000. Nikawa najiuliza katika kutafakari, kama siku moja Mungu anaihesabu kwamba ni miaka 1000, je, mbona nikitazama miaka niliyokuwa nayo ni kama kwa Mungu imeshaisha? Ananipa tu yani kama zawadi, amenipa kama neema, yani naishi kama neema, lakini miaka ninayoishi ni kama kwa Mungu imeisha. Maana hata miaka 1000, miaka 50 sijafika. Nikawa natafakari nikasema, kumbe Mungu hii miaka na hizi siku zinakwenda, wiki inapita, mwezi unaisha, mwaka unaisha, tunashangilia siku ya kuzaliwa, kumbe ni zawadi tu Mungu ametupa. Nikakumbuka nikasema, kumbe Mungu hii miaka aliyonipa amenipa ili nimwabudu yeye peke yake. Amenipa hii miaka ili nimwabudu yeye, sio kwamba kwa nguvu zangu au kwa uwezo wangu. Kumbe ninatakiwa nimwabudu kwa neema hii ambayo amenipa. Kwa hiyo ndugu yangu, nakusihi asubuhi ya leo tutambue kwamba siku zinasogea, miaka inasogea, Mungu anatutaka tumwabudu yeye peke yake. Na kama tunatambua hivyo, tunatakiwa tumwabudu kwa nguvu zetu zote, mawazo yetu yamwabudu yeye, akili zetu, ufahamu wetu umwabudu yeye peke yake. Haleluya.